Liseme Yesu anasema mimi ni Mungu.
Niwacheni mwanzo na mimi nakusema naenda
Dakika 5 mwalimu za kujibu.
alikuwa kai pale. Unaendaje?
Asante. Sasaka amekuja kutetea imani yake, yaani mpaka aya za Qur'ani mwenyewe anaogopa kuzisoma, maana anajua. Mwalimu
Ipo.
ametaka tujibu wapi aya
Umeenda sielewi. Sasa alikuwa anakaa hapa
Yesu
Yesu ni Mungu.
kaka.
anasema yeye ni Mungu.
Swali moja kifupi, alafu aende pale. Niite maswali
Hoja kama hizi hata mwanafunzi wa Yesu hawakumuelewa Yesu, wakauliza. Mwalimu 14 aya yake ya 7 Yohana. Hanzi yeye Sasaka walikuweko maswahaba wa Yesu, elimu hii hawakuelewa. Sembuse huyu ambaye hata Qur'ani nasema hana roho ataelewa kweli?
anajibu swali dakika 5 ashuke.
Kama maswahaba wa Yesu tena ashara walimuuliza Yesu maswali kama huyu anauliza, na wakafunuliwa.
Hao jamaa nyuka. Nyingi wakaa na nyuka, fikiri watakwenda na nyinyi vile mmekaa. Watanyuka.
Huyu Qur'ani sura ya 17 aya 50
Watu wanaenda na time bwana.
Saa ngapi sasa hivi?
inamwambia roho ni mteja kwake, ataelewa.
Saa ngapi?
Lakini sisi hatuna haja aelewe, maana anajua ni nini kilichomfanya aje huku.
Dakika 5. Alafu aulize tujibu. Na katika majibu ndo napiga vita
Ndo hapo.
Mwalimu 14:7 inasemaje?
14:7 kauliza swali tena nzuri ndani ya mada.
Aha.
Kama mngalinijua mimi,
Yesu anasema, anawaambia maswahaba wake, kama mungelinijua mimi.
mngalimjua na Baba.
Safi. Aha.
Tangu sasa
Tangu sasa mnamjua.
mnamjua, tena
Hai. Maana
mmemwona.
Hai. Sasa hebu angalieni elimu hii.
Ya, elimu gani?
Tangu sasa mumemjua, maana mumemuona.
Elimu gani ishakuchanganya wewe?
Filipo alikuwa amemuona nani?
Filipo akamwambia, Bwana,
Hey, Bwana
Utuoneshe
utuonyeshe Baba
utuonyeshe Baba, yatutosha. Tunamtaka huyo baba yako sasa, utuonyeshe, maana hii
yatutosha.
14:6.
inatosha. Kila siku mjue Baba, mara
28 hapo sasa.
Sasa sengojea hapo.
anasema oh, ukinijua. Hebu maliza mwalimu.
Yesu akamwambia,
Yesu akasemaje?
Allahu Akbar.
mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote,
Yaani nimekuwa na nyinyi siku zote,
wewe usinijue Filipo?
yaani usimjue Yesu Sasaka. Aha.
Yesu akasema, aliyeniona mimi,
Akasemaje? Aliyeniona mimi,
aliyeniona mimi
aliyeniona mimi
amemuona Baba.
Baba. 20:26 Yohana. Filipo sasa anakufuru pamoja na Wakristo. Sikiliza Yesu alipomwambia hayo, yeye aliambiwaje Filipo?
Anakufuru pamoja, wachukue hapo.
Filipo anakufuru, mwanafunzi wa Yesu anakufuru pamoja na Wakristo vile mnavyosema nyinyi.
Basi
Basi
Filipo anakufuru pamoja na Wakristo.
baada ya siku 8
baada ya siku 8,
wanafunzi wake walikuwa kumo ndani tena,
Yaani wamekufa wewe.
aha, na
na Tomaso
Watu miaka hiyo.
Tomaso, safi
pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu.
safi, aha, amani iwe kwenu, yani assalamu alaikum. Aha,
Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako,
akamwambiaje? Lete hapa kidole chako, nitazame, uitazame mikono yangu,
uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie bavuni mwangu,
aulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala
wala usiwe asiyeamini,
usiwe asiyeamini, bali aaminie.
bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, Bwana wangu, Tomaso anamwambia Yesu sasa,
Akasemaje? Bwana wangu, Bwana wangu. Ehe, Bwana wangu na nini
Bwana wangu na Mungu wangu.
wangu. Yesu akasema wewe unakufuru.
Sasa akisema Tomaso ndo akisema
Alisemaje Yesu?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso, Yesu mwenyewe ndo aseme hapa.
Wangu. Maliza.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona
Tena Bwana wangu ambaye ni Yesu na Mungu wangu akiashiria Mungu, sio yeye.
Kwa kuwa umeniona Tomaso, umekubali, umesadiki.
umesadiki. Waheri wale wasioona
Ushuhuda wangu ndio kweli.
Waheri wale Wakristo Steji ya Mariakani ambao hata hawajamuona Yesu wanasadiki.
Wakasadiki.
Kwa hivyo Wakristo wanaosadiki hilo muna heri, msihofu. Mwalimu, soma Yuda 1:4 sasa nimalize.
Nipo.
Kafiri ni yeye ndio amesemwa pale, maana anamkana Yesu, tena Yesu aliye peke yake Bwana na nani? Maliza Yuda 1:4. Unaenda wapi kitabu cha Yuda mwalimu?
Yuda 1:4 kitabu kilikuwa kijificha naona kitabu.
Kijana, Yuda iko kwenye Agano Jipya.
Oh.
Kijana vipi? Jenzi.
Jenzi.
Yuda 1:4 hapa mwenyekiti amesimama, asije akaniacha nikaacha utamu kidogo. Yaani hoja kama hizi amani, ama Waislamu kuna vita hapa. Si anatetea imani yake, anatetea imani yangu. Wasikilizaji wataamua wenye raha. Sasa usiharibu utamu kama mahali kuna utamu bwana. Yuda 1:4 mwalimu.
Nimefika.
Inasemaje? Hapa naye inatakana iangaliwe. Yuda 1:4.
Nimefika Yuda 1:4 inasema hivi.
Aha.
Alisoma yeye akaruka.
Akakataa hiyo, lakini hakujua kwamba utamu kwa maana
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikwa tangu zamani,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
hukumu hii makafiri, wabadilie neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee,
Ehe, makafiri kuwa nini? Safi. Nao humkana yeye aliye wa pekee.
aliye peke yake Mola, Mola na Bwana wetu.
Nani? Mola na wetu Yesu Kristo. Qur'ani Suratul Haq ni Mola anakuja na mawingu ya mbinguni. Kataeni, mpende msipende.
Tena kafiri ni yule ambaye anamkana Mungu na Yesu.
Wewe paka uletwe huku.
Anayemkana Mungu na Yesu ndio kafiri.
Hebu tulia. Unapenda maiki vile kama nini ice cream bwana.
Nafikiri ni peremende hii lollipop.
Waislamu takbir. Swali limeulizwa katika meza. Andiko lije liseme mimi Yesu ni
Mungu.
Mungu. Short and clear. Sio ukimwona sekretari wangu umeniona mimi. Ukimuona Kindiki umemuona Ruto.
Ni wawili hao.
Ukiniona mimi umemuona baba. Mimi ni mtoto takuwa.
Wawili.
Ni wangapi hao?
Wawili.
Yesu aseme mimi ni sijui tuko pamoja.
Mungu.
Hili swali ndivyo lilivyoulizwa. Kwa hiyo mimi kama chairman sikutosheka na kujibu na jawabu hilo. Lakini sasa si mwalimu yupo? Wao wana dakika 2 za kuuliza swali. Mna dakika 2 za kuuliza swali. Alafu tutapita hapo. Hatari kubwa sana. Hii ndio ajabu ya chungu kuvuja nyama kubakia mchuzi. Sufuria nyama ndio zimvuja mchuzi umbakia.
Hatari.
Haya, Shakahola unaipata hapa hapa.
Wewe tulia. Unakimbia haraka. Hii si hii microphone. Sio ice cream hii. Napenda microphone sana. Hii si ice cream.
Dakika ni 2 ujue.
Mimi swali langu nauliza tu, nitauliza rahisi tu. Ufunuo 21:7. Ufunuo 21:7.
Haya, wacha nifunguliwe
Swali mpe mic hata asome akitaka.
na jirani.
Jirani huyu.
Najua sisi hawa ndugu zetu na pepo mmoja tu. 21 ngapi mwalimu?
7.
21:7 inasema yeye ashindaye.
Inasemaje? Anayesema maneno hayo nani?
Anayesema maneno haya ni Yesu.
Endelea, Yesu anasemaje?
Yeye ashindaye, yeye ashindaye ayatayarithi haya, nami nitakuwa Mungu kwake, nami nitakuwa Mungu kwake,
Yeye ashindaye. Yeye ashindaye. Sawa. Nani Yesu? Rudia tena. Yesu anasema atakuwa Mungu kwa kina nani?
kwa mwenyewe atashinda.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe amesema yeye ni nani?
Hivyo Mungu
Ndio swali gani ulikuwa unauliza? Wewe wapi yule? Sasaka Bishop yuko pale. Mtoto wa Bishop. Maandiko ya kwamba Yesu anasema yeye Mungu ni mengi. Mimi nauliza swali simple, msomaji, sawa?
nam
Swali langu ni very simple. Wapi andiko ndani ya Qur'ani? Sawa? Ndani ya nini? Ya Qur'ani.
ya Qur'an
Isa si Mungu. Sio kukurukaka sijui hakula, sijui kaenda chooni. Isa si Mungu. 70:40 Qur'ani wewe.
70.
40 Qur'ani.
Mwalimu,
70:40 Qur'an. Isa si Mungu.
Wenda kupishaji ziwe.
Maswali yangu simple. 70:40 tumuulize Allah.
Nimefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema
Inasemaje?
kuwabadili na
Wabadili 70:40.
basi naapa kwa Mola,
Basi Waislamu nataka kujifunza, nataka mnifundishe kitu kimoja. Ikiwa Allah ni Mungu, nataka mnisikilize andiko vizuri. Allah anasema na hapa kwa Mola. Yeye ni Allah, tunaelewana? Lakini anasema ninaapa kwa Mola anayekaa wapi?
naapa kwa Mola wa mashariki,
Allah anasema ninaapa kwa Mola ambaye yuko mashariki.
wa mashariki zote zote
Tunaelewana? Tulia. Allah yuko hapa, lakini kuna Mola mwingine yuko mashariki. Anasema mimi Allah ninaapa kwa Mola wa mashariki, endelee, zote,
zote na magharibi zote
na magharibi zote, kwamba sisi
zote, kwamba sisi tunaweza.
tusha. Sasa Allah sio Mungu, anajua kuna Mungu anakaa mashariki na magharibi. Yule Mungu anayekaa mashariki na magharibi yupi? Hilo pengine kama utajibu swali namba 2. Lakini swali nililouliza, wapi andiko ndani ya Qur'ani linasema Isa si Mungu?
Haya, mashaka ndani ya mashaka ukiwa unaenda sehemu za hola,
Ya shakaola.
Hiyo naongezea iflash alafu nirudi kwa hii Isa si Mungu.
sawa?
Because ameweka mawili. Iflash hiyo.
Alafu tu labda pengine ni watu waelewe, kuna lugha hapa imetumika ambao ni kufiksi vitu, Mungu wa mashariki na wa magharibi. Lugha hii inamaanisha kwamba Mungu ambaye hiyo mashariki ni yake, anaimiliki yeye, na magharibi ni yake, sio kwamba anaishi mashariki. Haya ni maneno ambayo yanafanyaje? Yanachomekewa. Umeona? Kwa sababu tukisema Mungu wa mbingu na ardhi, ina maana huyo Mungu yuko kwenye ardhi. Unaona? Yaani lugha tu. Kwa hivyo kitu kimoja tu mwalimu, nitakuomba maandiko wafundishe bure, lakini ikifika kwenye Kiswahili watoe kitu kidogo, kwa sababu hawakusoma wenyewe.
Watalipa.
Kama kwenye lugha walipie. Karibu.
Tuwafundishe viwakilishi, vielezi, nomino.
Shida ni moja tu. Mwalimu aliyekuja hapa alikuwa potelea mbali. Huu wa mwisho aliyekuja ndio achilia mbali. Mwalimu wa kwanza alikuwa potelea mbali. Huyu aliyekuja saa hii ndio achilia mbali. Kwa sababu kwanza Kiswahili hajui. Mtihani mkubwa. Swali anauliza ndani ya Qur'an. Wapi aya ndani ya Qur'an inasema Isa si Mungu? Aya sikiza hiyo. Maida 5 aya yake na 73. Ya kwanza hiyo.
5:73.
Anza 72 ukishuka polepole mpaka 73.
Kitabu 70.
Taratibu tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul Maida aya yake ni 72 Qur'an.
Inasema
Yaani hiyo swali ilijibiwa kitambo karne ya 7. Sasa hivi kwa 21st century. Karne ya 7 ishajibiwa. Wewe unakuja kuuliza. Twende.
inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema
Naam. Bila shaka wamekufuru wale waliosema,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
wale wanaosema Masihi Isa ndiyo Mungu kwa mujibu wa Qur'ani wamefanyaje? Wamekufuru. Ina maana ukiamini Yesu ni Mungu wewe ni kafiri.
na
Ina maana Yesu si Mungu. Twende.
hali ya kuwa Masihi alisema,
Na aliyakuwa Yesu alipokuwa duniani, Isa alisema nini?
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu,
Enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu,
Mola wangu na Mola wenu.
Mungu wangu mimi Yesu na Mungu wenu.
Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni.
Twende. Ndiyo. Ehe. Enda 73. Enda 73.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Inarudiwa kwa mara ya pili. Kwa hakika wamekufuru wale wanaosema
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Twende.
Yeye ndiye watatu wao.
Wakimaanisha Mungu wa kweli ndio watatu wao,
Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
hali ya kuwa hakuna. Asante.
Na kama hawataacha hayo yasemayo, kwa yakini atawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Ndiyo. Adhabu. Piga maelezo yake.
Maelezo inasema ya 73 unatajwa ukafiri wa Kinasara kwa itikadi zao zote tatu, kuwa Nabii Isa Mungu au mtoto wa Mungu.
Naam. Na tano. Naam. Naam. Enda ya 75 ndio nzuri.
Inasema 75 wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa kama mitume wengine
Wanaonyesha kuwa Nabii Isa kama mitume wengine
si Mungu.
Ameuliza swali, wapi Nabii Isa si nani?
Mungu.
Ayasoma andiko. Nasemaje?
Inasema wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa
Wanaonyeshwa kuwa nabii. Wewe najua jamaa anaitwa Omar. Huyu ni murtad, alikuwa Muislamu karitadi, anaitwa Omar.
Kuwa Nabii Isa
Wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa
kama mitume wengine si Mungu.
kama mitume wengine si Na ameomba andiko ndani ya Qur'ani iseme Yesu si nani?
Si Mungu.
Masihi sio nani?
Mungu.
Amepata hajapata?
Amepata, amepewa cash.
Ushindwe katika jina langu. Yaani unauliza makofi polisi? Wewe namna gani wewe? Anauza polisi tear gas. Utatolewa zote. Wewe namna gani? Usije kujaribu Waislamu hata siku moja. Andiko yaani ziko nyingi. Yesu si Mungu. Sifa yake ni mtume wa Mungu tu. Basi mada imefahamika, ujumbe umefika. Nabii Isa ni mtume aliyetumwa na Mungu. Sisi Waislamu tunamwamini 100 kwa 100. Yesu nabii wa Mungu. Kitabu chake aliyepatiwa Injili, Waislamu tunaamini. Alitumwa kwa wana wa Israeli. Yesu hata kuhusu, hata kujui. Wewe mdhuruma. Yesu alitumwa kabila 12 za Bani Israeli. Basi katika kabila 12 za wana wa Israeli, Mduruma hayuko, Mdigwa hayuko, Mkauma hayuko, Mgiriama hayuko, Mkamba hayuko. Kazi kuimba tu. Kazi kuimba tu. Nyimbo haramu. Sinakuja kesho hapa. Mada ya kesho. Je, nyimbo inakubaliwa? Tutaeleweka hapa. Yaani mpaka tuondoke Mariakani mtatuelewa. Lazima tuelewe tu kwa uwezo wa Allah. Naomba nizimie hiyo mic kidogo. Waislamu, hii program ambayo tuko nayo inaenda Allah akijalia mpaka siku.